Bila shaka afya yangu imeimarika kweli kweli. Nina afya kwa sababu natumia bidhaa za afya, lakini afya haitaimarika zaidi kama sitochanja na kuhakikisha huko mbeleni afya yangu iko imara kabisa na kunywa afya ya embe hapa. Priva, hii ni nini? Jembe?
Jembe.
Unapenda kuwa na nguvu wewe, unataka nguvu.
Unapata nguvu na nguvu kwa sababu kwanza nimechanja, alafu naongeza nguvu kwenye mwili kwa hii.
Una nguvu ama unaongeza nguvu? Ehe. Eh. Eh. Tupe taarifa eh.
Unajua ukinywa hii jembe energy, unakuwa na uwezo wa kupiga shuti kama lile la Aziz Ki ama lile la Faisal.
Eh. Aha, la Faisal dhidi ya KMC.
Yeah.
Na la Beauty Beauty.
Beauty beauty.
Okay, sawa. Mbona unataja magoli makubwa makubwa, magoli yanayowasumbua watu?
Kwa sababu ametumia hii kinywaji shekhe.
Sawa, ukiachana hivyo tu, na ninayo habari njema sana kukujuza ewe mwananchi. Tupo hapa Bunju tukiendeleza kampeni na tukiendeleza hamasa kwa wananchi wenzetu na Watanzania kwa ujumla kuchanja, kwa sababu ujanja ni kuchanja. Ijali afya yako. Ukichanja sisi tutakuzawadia, kwa sababu tutajua wewe ni mwananchi wa maana na umeijali afya yako, umeamua kuchanja, basi tutakuzawadia tiketi ya kwenda kutazama mchezo wetu dhidi ya Club Africain bure kabisa. Tiketi hiyo itakusaidia wewe kuendeleza, baadaye utabaki na ile N-card na utaendelea kuishi na tiketi yako hiyo, baadaye utakuwa unaiongezea tu pesa na mambo yatakuwa vizuri.
Huyu ndugu yetu wa KMC au KMC wa mchongo.
Huyu mwana Kino Boys.
Hii t-shirt tu.
Wewe.
Wewe ni wa wapi sasa?
Mimi mwana Yanga ila
Wewe ni mwananchi. Hii umeitoa wapi?
Umeshachanja sasa?
hii t-shirt nishachanja kabisa yangu ninayo.
Umeshachanja? Tiketi umepata? Watu wanaweza kaisi tunadanganya.
Nishapata kabisa.
Tiketi hii hapa mbona kapata.
Ndio.
Wewe ni mkazi wa hapa Bunju.
Ndio, ni mkazi hapa hapa Bunju.
Kipi kimekufanya uchanje? Ni Young Africans ama ni akili yako ya Kianga imekwambia mimi mwananchi nahitaji nichanje?
Ngoja kwanza, amepoa. Ngoja shika kwanza hii. Naona umepoa.
Mpe jembe.
Chukua hii jembe.
Mpe jembe energy. Itakupa nguvu.
Piga pafu moja alafu ndo kidogo uchangamke maana umepoa kidogo.
Mpya. Mpya.
Piga kabisa.
Ehe. Ana nguvu.
Maana umepoa, hujachangamka kabisa, umepoa sha.
Amefungua vizuri.
Piga kidogo hiyo. Funda moja.
Piga kitu. Jembe energy mzangu, hiyo inakupa nguvu.
Hapo unajisikiaje?
Hapo fresh.
Uko fresh.
Sasa sura yako ndo hii sasa.
Unawaambia nini? Nimekuuliza hapa, kilichokumotivate, kilichokufanya uchanje leo ni kipi?
Kwanza afya yangu mwenyewe kama mimi mwenyewe. Kwenye COVID tunatakiwa tujikinge na magonjwa mengi ikiwemo COVID-19. Kwa hiyo hii chanjo tunayopewa sasa hivi pia ni tiba nzuri ambayo ikichanganyikana na tiba nyingine inatusaidia kwenye magonjwa yetu.
Okay. So umepewa na ticket.
Ndio.
Priva amepewa ticket. Hebu muulize atakwenda uwanjani?
Utakuwepo kwanza Sheikh?
Kama mwananchi siwezi nikakosa, kwa maana naipenda timu yangu na napenda kushiriki michezo mingi hapo.
Sio baadaye timu matokeo kwa mabaya, haukuwepo uwanjani, tiketi tumekupa, hukwenda kushangilia.
Hapana, haiwezekani nikaacha kwenda kushangilia timu ambayo naipenda mimi.
Okay.
Yani chagua kwanza Yanga, Yanga mbele, nyuma mwiko.
Okay, sawa. Waambie wananchi, waambie Watanzania ambao hawajachanja bado.
Tunawashauri kwanza wachanje kabla ya vyote, yani tujali afya kabla ya kujali vilabu vyetu, kujali timu yetu, kujali michezo. Pia michezo ni afya, lakini kiujumla tunatakiwa tuijali afya yetu sisi wenyewe kama wananchi, ndipo tutaweza kuendelea kwenye mambo mengine ya mbele ikiwemo kimichezo.
Nikushukuru mwanangu.
Shukrani.
Priva, tukitoka hapa tunaelekea Tegeta, Tegeta tunaelekea Kinondoni, Mwananyamala. Tutakuwa maeneo mengi sana Dar es Salaam. Unao nafasi ya kuzungumza nao wale ambao wanatushuhudia sasa hivi kupitia kurasa zetu za kijamii kwa maana ya YouTube, Yanga, Instagram, lakini pia Yanga app wanapata taarifa mbalimbali. Zungumza nao hawa Priva, kisha tuende sehemu nyingine.
Tumeongea sana, tumeshawaeleza sana. Kinachohitajika sasa hivi ni utekelezaji. Tunataka tuone mashabiki wetu pia wakituunga mkono kwenye jitihada hizi, kwa sababu always nasema uwanjani kuna mkusanyiko wa watu. Moja kati ya
Tupewa maji hapa bwana. Watu wanatupenda.
vitu ambavyo corona unapaswa kujikinga nayo ni social distancing. Sasa kukiwa na social distancing uwanjani pale hapatajaa. Sasa ili tuondoe social distancing ni lazima kuwe na umuhimu wa watu kuchanja ili sasa uwanja ujae, kwa sababu watu wote watakuwa tayari tushapata kinga. Kwa hiyo kumbe hii ni moja kati ya mikakati yetu kuhakikisha uwanja unajaa bila kuhofia zile kanuni za corona kwamba watu wanapaswa kukaa mbali. Sasa tukiwa tumechanja wote hakuna haja ya kukaa mbali kwa sababu tunakuwa tuko imara. Lakini imagine mwenzio amechanja wewe hujachanja. Maana wewe unaenda kuathiri afya yake. Unataka kupiga picha na mchezaji, si ndio? Mchezaji kachanja, wewe unaenda kupiga naye picha, maana unaathiri pia afya. Kwa kimsingi Kuna umuhimu sana wa mashabiki na wapenzi wa mpira na watu wengine wote kutambua umuhimu wa kulinda afya zao.
Tutambue umuhimu wa kulinda afya zetu. Ukichanja wewe, tunao nafasi ya kuujaza uwanja wa Mkapa mpaka pakawa hakuna hata nafasi ya nzi kukaa. Mimi Alwatan Abdulaziz nimechanja na kushauri wewe ama nakutaka wewe uweze kuchanja na ujumuike katika familia ya washindi. Endelea kuwa nasi Yanga TV, tunakupa kile ambacho mwananchi unastahili kukipata kwa wakati sahihi. Endelea kufuatilia kurasa zetu za kijamii za Yanga App, Yanga SC katika Instagram na Yanga TV YouTube. Kwa heri.